Usio na mafanikio, muda ambao kila moyo unatishwa kwa sababu ni kifo ambacho kimeshtusha kila mmoja. Baba yetu, tulie kwako kiasi gani hadi ukaje kutupanguza machozi? Tukualikeje Bwana ili ukaje mwenyewe kuwa faraja tosha ya kuweza kuvuta picha yote hii huku tusiweze peke yetu. Tunakualika kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya mikono yako. Umeamua wewe kumchukua kwa sababu una makusudi na malengo mazima na moyo wake. Unajua siri ambayo ingetokea hapo mbele, lakini leo umesitisha mpango mwanadamu asingeweza kuzuia. Acha basi tuweke mama mjane ambaye ameachwa na watoto wadogo tu ambao angependa kuwa pamoja na wao, kuwakuza na kuwaendeleza kwa kuwawezesha katika shida zao na mahitaji yao. Haya, hawana tena mwingine karibu na wao, bali utakutegemea wewe. Uwakaribie zaidi na zaidi, uwe mkono wao wa kuume, uwe faraja kwao. Ukikaa asubuhi, mchana, jioni, usiku, bado watu ni wengi hawajatambua huzuni iliyo nyingi katika familia yao. Tutakapoondoka sisi, wiki, mwezi, mwaka, mambo yatajileta yaliyo mazito, wakiwa wanafikiri mema ambao baba alikuwa akiwafanya, ambao mme alikuwa akifanya kwa mama ambaye ameachwa. Mambo ni mazito kwa sababu kipindi ni kizito. Mungu wetu, tunakualika kwa sababu kwako ndiko tunakokuja na sisi. Yeye ametangulia. Ungetusafisha mioyo, ungetupa katika maandalizi mazuri, tutafakari yaliyo yetu sisi tunaosalia, kwa sababu mara yeye amekwenda kwa njia ambayo tayari umeandaa na amejiandaa yeye. Sisi je? Tunakualika Bwana Yesu, njoo. Tunaweka kanisa mikononi mwako kama shuhuda zilivyotoka. Alikuwa kiungo tosha, mwakilishi na mwezeshaji wa mambo mazito ambayo wengine wasingeweza. Baba, tunakualika kadri maombi yamekwenda kutolewa, leta mwingine pale ambapo pengo limebaki. Naamini mwenyewe utajipatia, kwa sababu hiyo ndio kazi yako. Baraka zako Mungu ziambatane pamoja na kanisa, ziambatane pamoja na familia, ziambatane pamoja na marafiki na ndugu, ziambatane na makundi makundi ya maendeleo ambaye kwao yeye alikuwa msaada, kwa sababu peke yako ndiyo mwezeshaji na mtoaji. Tunakualika Baba, tungefunga mbinu zote za Ibilisi ambaye uja na kujitokeza kwa njia moja ama nyingine ili kubadilisha picha ya faraja tosha kutoka kwako, kuingiza mambo mengine yasingeweza kuwa msaada. Kwa hiyo msaada wetu ni katika wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujamaliza na kuita wale wa ndugu wapiga picha.